Wataalam wa afya wameelezea wasiwasi kuhusu hatari ya kutumia bidhaa ghushi za kulainisha ngozi na badala yake anawahimiza vijana kuzingatia afya ya ngozi zao. Wakiongea wakati wa kikao cha uhamasisho kuhusu afya ya ngozi iliyoandaliwa na kampuni ya Dettol Skincare jijini Nairobi, wataalam walitahadharisha kuhusu uwepo wa bidhaa duni za urembo zinazosababisha matatizo ya ngozi na hata kusababisha makunyanzi kwenye ngozi. Na huku changamoto za kimazingira zikiendelea kusababisha madhara kwa ngozi, wataalam wamewahimiza Wakenya kujiepusha na bidhaa duni zinazoweza kuathiri afya ya ngozi zao.
Magonjwa ya ngozi yanasababisha sana usumbufu wa akili, kwa sababu mtu akiwa na ugonjwa wa ngozi anataka hata ajifiche, anasikia haya. Kama una mabadiliko ya ngozi, ngozi unajua inaonyesha, ndio inakutambulisha. Kwa hiyo kama una matatizo ya ngozi, mwonekano wako unakuwa sio sawa.
By knowing your skin type, you'll be able to know which skincare products you're going to buy for your skin, how you're going to use these products, and how often you're going to use these products. So you'll find many people go out there and buy skincare products without the knowledge of what they're using. So they end up burning their skin, they end up over drying their skin, they end up messing with their skin, and reversing that process becomes quite difficult.